Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ni kweli kama unavyosema, Arajiga ameteuliwa miongoni mwa waamuzi watakaoenda kuchezesha mashindano ya CHAN. Sasa hivi yuko Misri katika semina ambayo itakayopelekea kushiriki katika mashindano hayo yanaanza mwezi ujao hapa Dar es Salaam, Kenya na Uganda. Na sisi kama kamati ya waamuzi tumekwisha chakata tayari, tumeshafikisha katika bodi ya ligi yenye mamlaka sasa kutangaza mwamuzi. Atatolewa mwamuzi mwingine atachezesha, kwani mwamuzi Tanzania si Arajiga peke yake. Japo Watanzania wanapenda sana Arajiga endelee kuwepo, lakini waamuzi wako wengi wa Tanzania. Kwa utaratibu mzuri utakaofuata mtatangaziwa.
Wengi wanaamini hii ni mechi ngumu, mechi yenye presha kubwa. Kuto kuwepo kwa Arajiga huenda kukawa na jambo ambalo huenda sintofahamu kubwa kwenye mchezo huo.
Mimi naamini kabisa Watanzania hawana pressure kwenye hiyo mechi. Watanzania wanahitaji mwamuzi ambaye alikuwa makini katika kusimamia sherehe 17. Na pressure nyingi zinaletwa kwa wadau wa habari, lakini kwa wadau wa michezo nchini wanachotaka tu ni mwamuzi makini wa kusimamia sheria 17 za mchezo.
Na ukiondoa Arajiga, je, wale ambao awali mliwatangaza kwenye mechi hiyo nao vipi, watakuwepo ama kuna mbadala wa wengine?
Utaratibu utatangazwa tu, wala msipate taarifa na msiwape taharuki sana Watanzania. Watanzania wanachosubiri ni waamuzi kuchezesha dakika 90 tu. Lakini kwamba sasa hivi mpaka mnataka kujua waamuzi namna gani, ni kweli ni haki yao ya msingi, lakini mwamuzi wa dabi atatangazwa kulinganisha na taratibu zenyewe, kutafuta maafisa wa michezo, kutafuta nini, kutafuta nini. Sasa subiri tu tarehe hiyo na siku hiyo, na sio mbali tena, uweza kusikia leo au kesho mkatangaziwa.
Na bila shaka orodha tayari mmeweka hadharani kwenu, mnaifahamu vizuri.
Hadharani itapotolewa kwa wadau wa habari na Watanzania wote. Tayari tumekwisha ichakata na tumeshawasilisha mamlaka zinazohusika.
Na Watanzania watarajie kuona kwamba waamuzi wakifuata sheria 17 za kabumbu kwenye mechi hiyo.
Ndo hakika na lengo la TFF chini ya Rais Karia kuhakikisha kabisa dabi inakwenda kumalizika salama, mshindi apatikane salama na bingwa apatikane salama.
Na dabi haina kipengele kwa waamuzi.
Wala haina kipengele. Naamini kabisa hata kwenye bodi ya ligi na TFF hamna kipengele tena. Dabi ipo na itachezwa na itachezeshwa.
Okay, lipi neno lako kwa Watanzania hasa ambao awali walidhani kwamba huenda Arajiga angesimama kati kwenye huo mchezo?
Kwanza mimi nachoomba tu Watanzania waendelee kuamini kamati ya waamuzi TFF na bodi ya ligi. Kwani sisi sio lengo letu kuharibu mchezo, lengo letu ni kusimamia na kuhakikisha kwa mshindi apatikane. Wawe watulivu, watu endelee kutuamini. Pindi itapotokeza kwamba swala litakalotokeza la mtu binafsi ni binafsi, lakini si kama kamati ya waamuzi TFF na bodi, lengo letu kuhakikisha kwamba tunaweka mwamuzi ambaye atakasimamia sheria 17 za mchezo.
Okay, na yule ambaye atachezesha huo mchezo, mwenyekiti ameshawahi kuchezesha mechi hizo za Simba na Yanga?
Anaweza kuwa amewahi hakuwahi, lakini pia tuna waamuzi wazuri ambao watakaochezesha mechi za Simba na Yanga, hilo halina shaka.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.